Sako TV, we make it happen.
Mwezi wa stress za pesa na tumeanza mwezi wa stress za mapenzi. E bana, Valentine order zimekuwa nyingi sana. Sijui wewe umepata order ngapi, na katika kuelekea kuazimisha bana siku hiyo kuna tukio liko hapo mbele, Ebembe to the World Volume 1. Mbele ya kamera kasimama mtu mzima sana, superstar ambaye tunamjua, malkia wa muziki, si mwingine ni Dogo Zuu. Mimi naitwa Raston 4G, mme wenu, mme wa kila anayetaka kuolewa. Inakuwaje ma?
Safi.
Mambo anaenda au wewe tu ndo unaenda?
Yanaenda. Na mambo pia yanaenda.
Au sio?
Yeah.
Yeah, leo tumekutembelea by the way. Mapema sana. Umejisikiaje kwa?
Ameni surprise, alafu pia nimefurahi, sijategemea.
Au sio?
Yeah.
Okay, na kwenye maandalizi ya Ebembe to the World Volume number 1. Wewe umejiandaaje kwanza? Tuanzie hapa.
Nimejiandaa vya kutosha. Kozi pale kuna machupa mengi. Na kwenye hizo chupa nyingi ni mimi ya kwangu ipo. Yeah. Kwa hiyo nimejiandaa tu vya kutosha na burudani nzuri kwa masingo siku hiyo.
Sasa kwa nini umewalenga masingo?
Kozi siku hiyo sio kila mtu ambaye atakuwa na mpenzi siku hiyo. Kwa hiyo hatuwezi tukakaa sehemu moja wala tukaegemea upande mmoja. Kwa hiyo kuna ambao wapo single na kuna wengine ambao wapo na wapenzi wao. Kwa hiyo mimi nipo kule kwa wale ambao hawana wapenzi.
Yaani umeamua kuwatamanisha au kuwapa moyo?
Tunapeana moyo sisi wote hivyo hivyo.
Mbona kupeana moyo sasa nyinyi eh? Kwa nini? Mi nitegemea kwamba naweza utatambulisha kwamba okay, tarehe 14 natoka na fulani. Wewe unatoka na nani?
Mimi natoka na wimbo wangu tu.
Na mara ghafla nimesikia Mwamba ametangaza anataka demu mpya. Hii imekuaffect vipi kwanza?
Amna, wewe unamjua yule ni mbuzi. Anaongeza ongeza tu kawaida.
Kwamba wewe hujasikia kabisa imeuma kidogo moyoni hapa kwamba mbona mpya tena, sisi imekuwaje, tume expire?
Hatuja spy.
Ila
Hayo ni mambo yake anajua mwenyewe.
okay. Back in days nimesikia kuna clip zimetamba mtandaoni kwamba H Basamaki ametangaza atamuuza mke wake, atauza kila kitu ili atoke na wewe tarehe 14.
Ichiba samaki.
Yeah.
Kwa hiyo
Yeah, so kwamba mmeshakubaliana kila kitu na nini. Kwa hiyo ameshamweka mke sokoni, amemuuzia Gatuso kwa sababu Gatuso naye anapenda kuoa, kwa hiyo ameshamuuzia mke, amepata hela kwamba atakuja mnatoka siku ya Valentine.
ndio plani zake amepanga. Mimi sijui hizo taarifa. Kwanza ndio nimesikia sasa hivi.
Kwamba ulikuwa una taarifa. Sasa na mshenga alikuwa ashapatikana kule, harusi imeandaliwa fresh.
Sasa achana na wale wawezi.
Yes, baada ya Ebembe to the World volume namba 1, Dogo Zuu ameandaa nini kwa mwaka huu?
Cha kwanza nyinyi mnanijua mimi sijawahi kupoa. Yeah, na nafanya kwa kuwafurahisha. Sijawahi kuwaangusha. Kwa vol namba 1 ipo na mna machupa kibao. Hii ni Kirui Bisoshi. Ukisikia Bisoshi, Bisoshi. Na pale kila mtu anafanya kwa kujitegemea. Na kila mtu ana ngoma yake na machupa yake. Na baada ya pale kila mtu ataendelea na nyimbo zake yeye kama yeye.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nikizani kuna vitu vizuri ambavyo mimi tena nitakuja navyo. Mimi kama Malkia.
Yeah. Mnyama Sanya aliwahi kupita hapa hivi wakati anatoka maeneo huko mjini, akapita hapa Mnyama Sanya na tukasikia baraka zako ulizotoa, lakini hatuja kuona umepost chochote upo kwenye Mnyama Sanya. Why?
Kaka, mbona posti sana tu?
Mimi sioni.
Mbona vimba sana?
Au umenimute, tuanzie hapa.
Mbona tamba sana? Labda wewe ndio uoni posti zangu, lakini TikTok ni mimi na Sanya tu.
Au sio?
Instagram ni mimi na Sanya tu.
Ilikuchukua siku ngapi kwanza tu kufundishwa kumkimbiza Mnyama Sanya?
Unaangalia mimi mwenyewe kuibeba au? Siku moja tu, lakini sio mazoea yangu sana, lakini najua kuibeba. Naweza nikaiendesha, lakini sio mazoea yangu sana mimi kupanda naende na no.
Kwenye kumleta Mnyama Sanya mlishauriana au mlishtukia tu mwamba huyu ametua hapa puf?
No. Hawezi akatustukiza kwa sisi ni watu wake wa karibu. Alituomba mawazo na sisi pia tukamsupport, kwambia ni jambo nzuri. Yeah, aliniambia na siku ile nilijua anakuja naye.
Yeah.
Kwa hiyo na ndoto na siku moja umiliki ya kwako.
Ye kama anayo tayari, hiyo ni ya kwetu sisi wote. Mimi sina hata haja mimi kumiliki ya kwangu. Kwa hiyo ni kama ya kwangu.
Kuna siku Dogo Zuu ashawahi kuhisi kufanya kazi nje ya Kirui kama msanii anajitegemea?
Mimi sijawahi kufikiria hivyo kwa sababu nipo Kirui na ninajitegemea. Kwa hiyo sijui kama naenda kule naenda kufanya nini. Kwa sababu hapa ni kama lebo tu, okay? Sasa Kirui ni kama lebo, sio kundi. Ni kama WCB ina wasanii wake na mimi pia nipo mmoja wapo kwenye hao wasanii. Kwa kutoka nje ya Kirui mimi sijawahi kufikiria hicho kitu.
Kwamba kuna management labda ashawahi kukufuata, wewe ukiwa peke yako hapa mbona unafanya tu unapiga fresh yani?
Washawahi sana, lakini naona hakuna sehemu ambayo atanipeleka zaidi ya kunipotosha.
Wanaenda kukupoteza baadaye.
Yeah.
Yes, siku ya tarehe 14. Unaamini nani atakufunika kwenye kupendeza?
Cha kwanza mimi sihitaji kupendeza sana, lakini mimi kupendeza ni kawaida yangu. Yeah. Kwa hiyo sifikiri sana kupendeza, kwa sababu mimi hata nifanye nini nitapendeza, kwa sababu mimi ni star.
Au sio?
Yes.
Kwa hiyo tutegemee kukuona Dogo Zuu wa namna gani siku hiyo?
Mimi kupendeza ni kawaida yangu na pia sijali sana kuhusu kupendeza, kwa sababu kupendeza ni kitu kidogo sana kwangu. Yeah. Kwa wao wavae wanavyojua, lakini shida ni kuonekana amenizidi ndio kitu ambacho hakiwezekani. Yes.
Yes, wewe tayari umeshatangaza kwamba mnapeana moyo masingo. Ni kwamba kwa listi ya watakaotoka na mzee baba ni uliondolewa mapema au ulijiondoa mapema?
Ushaambiwa amekwambia anatafuta demu mpya. Ina maana tunatoka tujitoe bado mapema, anatafuta demu ambaye ataenda naye. Okay? Ushasikia anatafuta demu ambaye ataenda naye. Ina maana sisi hivyo hatupo kwenye hiyo list. Anajua atakayetoka naye yeye mwenyewe.
Hivi ikitokea sasa umemwona demu mmoja mkali, unaweza ukamconvince bana, kuna mwamba huko anataka demu, unaonaje ukaja kuungana?
Hiyo ni ngumu kidogo, lakini kizani mademu wakali wanaona hizo posti zake. Wanajua Nyago anatafuta demu mkali. Kwa hiyo yule ambaye anajiona yeye ni mkali anaweza akaenda mwenyewe tu. Ya kwezi mimi sina dada mkali wala sina rafiki mkali. Kwa hiyo amesema yote ambaye ana dada yake mkali, ndugu, rafiki, mimi sina.
Majirani.
Mimi sina.
Okay, ngoja. Katika mtaa wako unahisi kuna nani ni mkali zaidi ya Dogo Zuu kwenye muonekano, kupendeza na vitu kama hizo?
Sijui. Haya maswali mimi sijui. Haya maswali mimi sijui. Natafutia fujo na majirani zangu.
No, tunataka tujue kwamba okay, tukifika mtaa wa Dogo Zuu kuna visu kama vitatu hivi Dogo Zuu na wengine wawili.
Kwenye mtaa wetu hakuna mbona.
Sasa maana kuna watu wakitaka bana, nataka kuwa na shemeji, nataka kuwa na demu ambaye yupo jirani hapo, ili nikitaka kumuelekeza, unajua kwa kina Dogo Zuu kama nyumba ya pili tu hivi hapa ndo kwao. So hii inampa brand kidogo, anasafiria nyota.
Mademu wapo, lakini shida ni kuwa wakali zaidi yangu.
Kuna.
Yeah.
Ni kitu gani unazingatia before kuingia kwenye mahusiano na mtu yeyote?
Kwanza mimi kuingia kwenye mahusiano kimatako matako sio issue zangu. Na mtu mmoja na ndo huyo huyo.
Au sio?
Yeah.
DM ngapi unapata kwa siku za kukutaka kimapenzi?
Sasa mbona hizo swali jamani? Mimi ni mwanamke.
Okay.
Sijui mimi haya mambo mimi sijui naweza nikakwambiaje.
Ngoja. Hivi isha kutokea kuna message umeandikiwa na mwamba amejieleza vizuri kabisa mpaka una, huyu kama ana kitu huyu. Anaweza akazingatiwa, lakini unakuta tayari ushawaiwa, lakini unaona kama huyu jamaa ana kitu hivi. Isha kutokea mara ngapi?
Hakuna, mimi siwezi mtu ameniandikia afu niseme kwamba huyo ana kitu kwa sababu no, kwa sababu mimi niliye naye natosheka naye. Kwa hiyo sina haja na wao wengine.
Yeah. Ni vipi sasa una handle hizi pressure za kuwa kwenye mahusiano na mwamba alafu pressure za kuwa superstar? So unajua mazingira yetu ya kuwa superstar si mchezo. Kama wewe kwa ulipofikia unabebaje hizo pressure hizo?
Kwani kuna pressure lakini? Amna, ni kawaida kwa sisi wote ni mastaa na tunaishi kistar na mahusiano yenyewe ni ya kistar zaidi. Kwa hiyo hapo tunayamudu kwa ni maisha yetu.
Mpaka boda boda star.
Yeah, ingekuwa kwamba mimi sio sawa wala yeye sio star ndio tungepata shida kwa sababu mmoja awe star mwingine asiwe star ndio ingekuwa shida. Lakini sisi wote mastaa, sisi wote wazuri, sisi wote tuna hela.
Au sio?
Yeah.
Yes. Ukikutana na Dogo Zuu wa miaka 2 iliyopita, unaweza ukamwambia kitu gani?
Sasa nikamwambia kitu gani? Naweza nikampa kwanza hongera. Kwa ni mpambanaji na amepambana sana mpaka kufikia hapo. Yeah.
Yes. Miaka 2 ijayo pia tumuone Dogo Zuu yupi tofauti na wewe tunayemwona leo.
Utofauti upo, nikizani wenyewe mnaona na mlikuwa mnajionea.
Yeah.
Tofauti ni mwingi sana tu kwa Dogo Zuu wa miaka 2 iliyopita na Dogo Zuu wa sasa hivi. Yeah, tofauti ni mwingi sana tu.
Tupo kwenye mwezi wa stress za mapenzi by the way. Ni kitu gani kwenye mahusiano ushawahi ku-experience kikakupa stress muda mrefu zaidi?
Mimi sijawahi kuwa na stress za muda mrefu, lakini nina stress za muda. Yeah, kwamba siku moja leo nina stress. Yaani nimeamka vibaya au siku yangu imekuwa mbaya au siku mbili. Lakini niseme kwamba nina stress za wiki, miezi, no, sijawahi. Naweza nikawa na stress siku moja, siku nyingine inakuja niko poa.
Kwa hiyo kwenye mahusiano hujawahi ku-experience stress yoyote?
Yaani hapa hivi mimi siwezi nikasema kwamba na ile stress ambayo iliwahi kunistressisha kwamba nikasema kwamba yaani hii sitoka nikaisahau. Stress zipo, naweza nikawa na hesabu hesabu moja moja, lakini sina ile muhimu sana kwamba niliwahi kupigwa tukio moja muhimu mpaka siwezi nikasahau kwenye maisha yangu. Nikizani mimi sijawa nayo, lakini nina zile stress kabisa nikikuhadisia. Yaani tuseme tu nishazoea, ni maisha mahusiano kila siku. Kuna siku za furaha, kuna siku za kugombana, kuna siku za hivyo tu. Sio kila siku mnakula ugali nyama. Siku nyingine mnakula hata tembele, mnakula kisamvu, ipo hivyo kwenye mahusiano. Yeah.
Kwenye kumbukumbu zako unakumbuka ni tukio gani ambalo umewahi kufanya la kipuuzi sana kwa ajili ya mapenzi?
Kufanya tukio la kipuzi.
Yaani ukikumbuka unaishia tu kucheka.
Mpaka nikumbuke sana. Sijui, siwezi nikajua.
Sawa, kwenye siku hiyo tuna mgeni rasmi bwana Janja Nesto. Wewe unamuonaje kwanza mwamba?
Janja.
Yeah.
Chakwa Janja ni star.
Okay.
Anajua. Kwa alafu pia yupo kwenye kundi kubwa, anasimamiwa na watu ambao wanajua tena master. Kwa hiyo Janja ana kitu na ningeomba watu wamsikilize. Sisi hatulitaki kitu kibovu hata siku moja. Kama mimi nimeongea hivi, ina maana mimi nimemkubali. Na kama Nyago ameamua kuwaletea kitu, ina maana yeye mwenyewe ameshakichunguza, amejua ni kitu kizuri, kitu bora, ndio maana amekileta mbele yenu. Hatuwezi tukaleta kitu kibovu. Janja Nesto ni msanii mzuri, anafanya vizuri. Na ni msanii wa Janja Nesto alianza imba mbele yangu. Yeah. Mimi niliingia Kirui nilimkuta Janja Nesto yupo. Yeah. Kwa yule ni msanii wa zamani, alianza muziki mbele yangu. Yeah. Lakini ni vile tu alikuwa hajapata hiyo nafasi. Lakini nikizani huu ndo wakati wake na ndo muda wake.
Kwa hiyo Kirui mmeamua kumwamini, mmempa nafasi kama mgeni rasmi by the way. Kwenye Ebembe to the World tunaenda kuitambulisha siku hiyo. Umeimba naye kwenye goma?
Sijaimba naye, lakini pia Janja Nesto alikuwa bado ni mdogo kuhusiana kwamba tumeamua kumwamini. Alikuwa bado ni mdogo sana. Kizani kila mtu anamjua. Yule ni mdogo sana tu, sana tena sana. Kwa kuna uwezekano kuna baadhi ya nyimbo ambazo alikuwa hatakiwi kuimba kulingana na umri wake. Kwa hiyo sasa hivi ameshajielewa kidogo, ameshakuwa mtu mzima kidogo. Kwa ndio imeelekea sasa hivi anaweza kaimba wimbo wowote ule na mtu akamuelewa. Unajua unaweza kuwa wewe ni mdogo na kuna baadhi ya nyimbo ambazo huwezi ukaimba kulingana na umri wako na miaka yako na muonekano wako. Yes. Kuna nyimbo ambazo zinaweza kukukataa kabisa. Kwa hiyo yule alikuwa ni mdogo. Kwa kuna baadhi ya nyimbo ambazo alikuwa hatakiwi kuimba, lakini imefikia hatua ameshakuwa mtu mzima, ndio maana tumemwamini na tumemleta mbele yenu na yupo vizuri. Lakini kwenye EP mimi sina ngoma naye. Yeah.
Lakini una enjoy kazi ambazo anafanya kwenye.
Anafanya kazi kubwa sana. Kizani kila mtu ameona nimeposti TikTok, kuna wimbo wake ambao anaimba naye unaitwa Pisikali. Mimi binafsi ule wimbo naupenda sana, yani tena sana tu.
Ni kwa sababu wewe ni pisikali au?
No, sio kwa sababu mimi ni Pisikali, kwa sababu ni wimbo mzuri na una melody kali, yani ni umesimama. Yeah. Kwa
Hivi mtu anaposema yeye ni pisikali anakuwa anamaanisha ni mtu wa aina gani?
mimi sijui maana ya Pisikali, kwa sababu najua kila mtu anajiita Pisikali. Mimi sijawahi kujiita Pisikali. Kwa mimi sijui maana ya Pisikali kwanza ni nini. Kwanza sijui Pisikali ni mtu wa namna gani.
Ishawahi kutokea Dogo Zuu akajutia kuwa mwanamuziki?
Yaani tuseme kwamba kuna muda ya unaweza ukajutia kulingana na changamoto ambayo tunapitia kwenye muziki. Yeah. Changamoto ni nyingi sana. Unakuta mpaka kuna muda unajutia kwani kwa nini umekuwa yani kwa nini umekuwa kwenye muziki. Yeah, changamoto ni nyingi sana ambazo unakuta mtu, yani kuna mtu anakupiga vijembe, kuna mtu anakutukana, kuna mtu anakudharau. Kwa sababu nini? Kwa sababu tu upo hivyo. Kwa hiyo unakuta sometimes una hivi nisingekuwa hivi labda huyu mtu asingeniambia hivi, wala nisingekuwa kwenye haya mazingira, wala huyu mtu asingenitukana hivi. Kuna muda tunakuwa tunafikiria kulingana na vijembe na changamoto ni nyingi sana kwenye muziki.
Una kawaida ya kusoma comments kwenye peji zako za mitandao ya kijamii?
Yeah, nasoma.
Comment ipi ambayo ukiikumbuka inakuumiza sana?
Mi comment kwanza mimi hilo hata zinisumbui kwa sababu mimi katika watu ambao wanasema sana kwenye comment mimi ni mmoja wapo, lakini pia kwenye watu ambao wanasifiwa sana mimi pia nipo. Kwa hiyo sijali kuhusu comment, kukomentiwa ni kawaida, afu pia mimi ni msanii, hii kazi tulitafuta wenyewe. Yeah, na lazima tukomentiwe na mtu waga peni watu wote. Siwezi nikapenda kila siku nikomentiwe mazuri tu tu tu, mimi ni nani? No, lazima kuwe kila mtu ana maoni yake na kila mtu anajua anavyoniona. Lazima kuwe kuna comment mbaya, nzuri. Hiyo ni kawaida, mimi sijali na hiyo.
Au sio?
Yeah.
Yes, namalizia na maswali ya yes no. Sawa? Yeah. Mziki una hela?
Yes.
Dogo Zuu ashawahi kupigana kwa ajili ya mwanaume?
No.
Dogo Zuu ashawahi kukaa wiki siku 3 bila kuoga?
No.
Dogo Zuu ashawahi kutembea umbali mrefu sana kumtafuta mwanaume?
No.
Ya, Dogo Zuu ashawahi kulala nje ya nyumbani kwa ajili ya mapenzi?
No.
Dogo Zuu ana kawaida ya kulia akiumizwa kwenye mapenzi?
Yes.
Ukipewa nafasi moja ya kuzungumza na Wabembe dakika moja tu, utawaambia nini?
Wabembe. Nawapenda kwanza, ni ndugu zangu na wananisapoti. Yeah, nawapenda sana Wabembe.
Kwa nini unajisikia proud kujiita Bembe Girl wakati wengine hawapendi kujiita hivyo?
Mimi ni Mbembe, najivunia kuwa Mbembe. Kwa hiyo siwezi nikashindwa kujiita Bembe Girl. Kama wao wanaogopa kujiita Mabembe Girl, hawaikubali kabila yao ni wao. Lakini mimi najikubali kwanza na nakubali kabila yangu. Of course mimi ni Mbembe, ndio maana najiita Bembe Girl.
Tarehe 14 tunakusubiri. Tunatarajia kuona ukiwasha moto mkubwa sana pale, au sio?
Lazima moto ni uwashe, na sio mimi tu, Kirui nzima tunawasha moto tarehe 14 mwezi wa pili. Kwa hiyo ningeomba tu wakaribie, wachukue tu kadi mapema. Mimi kadi zangu zimeshaisha.
Sold out.
Yaani wakae tu kwa kutulia, waandae. Kama upo single tunawakaribisha. Kama uko na bebi wako, kama uko na mke wako, unaweza ukakaribia tu karibu yetu. Yaani kama una stress tutakupoza. Au pia kama unampenda huyo mke wako, kila siku yote enjoy. Yeah.
Yes bana, asante kwa muda wako na imekuwa happy sana kuwa na wewe, tumeenjoy vya kutosha, stories zimekuwa zimenoga. Tukikuhitaji tena usikose kutokea, au sio?
Kawaida, asante pia. Yeah.
Yes bana, nimehitimisha story namna hiyo na malkia wa muziki. Yeye ndo wa kwanza, yeye ni wa pili mpaka wa tatu. Kwa hiyo anayekuja ajitafute nafasi ya 4. Naitwa Raston 4G. Nyuma ya kamera kasimama Zedon. Tarehe 14 tukutane bana. Dodo pale, moto unaenda kuwaka sana. Yaani tukio sio poa. Next issue.
Kasaco TV, we make it happen.